Weka mkono kwenye tumbo lako, mwanamke unayepitia changamoto ya kutokuona siku zako za kike. Inua imani yako, Mungu ni mwaminifu, atakusaidia juu ya changamoto hiyo. Chukua maji yako, nataka niyaombee. Baada ya kuyaombea maji, utakunywa na utayaomba maombi haya mfululizo kwa siku 7, na kuhakikishia hata kama kuna kizuizi gani kilikaa ndani yako, utaenda kuona Mungu akikufungua. Utaenda kuona Mungu akikusaidia. Miezi miwili mitatu haitaisha mpaka umeona kawaida yako kama mwanamke, kama vile ulivyozoea mwanzo. Vifungo vya aina hii vimekuwa ni vingi kwa wanawake wengi, lakini kutie nguvu ya kwamba Mungu ameahidi kutuponya. Mungu ameahidi kutufungua. Neno la Mungu linasema kwenye Yeremia sura 30 mstari wa 19, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Bwana ameahidi kukurudishia afya. Bwana ameahidi kukuponya. Haijalishi changamoto hiyo ina mwaka mmoja, ina miezi kadhaa, ina miaka mitatu, minne, mitano, 10, na hata kama katika hali ya kawaida ulishakata tamaa. Leo ninakusihi, inua imani. Jaribu sasa kumkabidhi Mungu njia zako. Jaribu sasa kumkabidhi Mungu mwili wako. Yeye ndio aliyekuumba. Anajua kila kiungo kwenye mwili wako. Anajua kila mshipa, anajua kila kitu na tafsiri yake. Huenda umehangaika hospitali, umepewa dawa, umeambiwa una hiki na kile, mwingine umeambiwa huna kizazi, mwingine umeambiwa hivi na vile. Ninataka nikuhakikishie, ukiwa na imani tu utaenda kuona Mungu akikuponya. Mungu anahitaji imani kutoka kwako. Imani. Imani. Inua imani. Kinaweza kaonekana kitu cha kawaida imani, lakini imani ni kitu muhimu katika ufungulivu. Mtu mmoja anasema, mtumishi wa Mungu, imani ni nini? Imani ni kuona tofauti. Imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo bado hayajaonekana. Imani ni bayana ya vitu visivyoonekana. Imani ni vitu ambavyo katika hali ya kwanza havionekani, lakini unaamini kwamba vinatokea. Amini kwamba Mungu anaenda kukuponya. Usiweke wasiwasi, usiweke hofu. Usiweke hofu. Hofu ni adui wa imani. Hofu inaua imani. Hofu inaondoa imani. Naamini Mungu atakurejeshea. Mungu atakupa kicheko. Mungu atakupa furaha yako. Mungu atakusaidia. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 na 26. Nami nitawarudishia, nitawafidia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, nanyi mtakuwa na chakula tele na shibe na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo makuu, yani mambo ya ajabu. Nataka nikuhakikishia kwamba leo hii Mungu ataenda kukurejeshea ile miaka ambayo hukuona mvua yako, ile miaka ambayo hukuona mvua yako ikinyesha. Mungu ataenda kurudisha. Mungu ataenda kurudisha. Haijalishi ni nini kimekufunga, haijalishi umeambiwa nini, haijalishi nini kimetokea kwenye maisha yako. Jisamee, jisamee mwenyewe. Samehe yaliyotokea. Anza kuamini kwamba inawezekana. Anza kuamini kwamba inawezekana. Anza kuamini kwamba inawezekana. Mungu atakutendea. Mungu atakuvusha. Mungu atakusaidia. Na kuhakikishia Mungu atakusaidia. 126 mstari wa kwanza na wa pili, kitabu ni Zaburi. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu ukaimba furaha. Namwomba Mungu akupe furaha. Jambo kama hili linaondoa furaha, linaondoa kabisa kujiamini, linaondoa kabisa tumaini la mambo ambayo unatamani Mungu akutendee. Baada ya kuchukua maji sasa, nataka niombe. Chukua maji yako sasa niweze kuyabariki. Mungu, ninabariki maji haya. Ninaamini kwamba Mungu unatenda. Maji haya si maji ya kawaida, hata kama kwa macho yanaonekana ni maji ya kawaida. Neno lako linasema wakati ambao Mungu ulitaka waokoe wana wa Israeli na roho ya mauti, uliwaagiza waweze kuchinja mwanakondoo na wachukue damu waweke kwenye mabakuli, wapake kwenye miimo ya milango na vizingiti vya juu. Baada ya hapo, ile roho ya mauti itakapopita, wao hawatapata madhara. Nami Bwana ninaombea maji haya na kuyageuza kuwa damu yako, ili yakiingia kwenye mwili, chochote ambacho kilikuwa kwa ajili ya kuzuia, chochote ambacho kilikuwa kinafunga chemichemi, kilikuwa kinafunga mvua, kilikuwa kinafunga vipindi vya mwanamke, Baba, ninakuomba maji haya yakarejeshe, maji haya yakafungue, maji haya yakafungue chemichemi hiyo, ikawe kama ishara ya mvua katika ulimwengu wa roho, ikawe kama ishara ya mvua kunyesha, ikawe kama ishara ya mvua kunyesha, ikawe kama ishara ya wingu la kike. Katika jina la Yesu, narejesha siku zako zilizoliwa, narejesha siku zako zilizoharibiwa, Narejesha siku zako zilizoliwa. Maji pokea upako mara ya kwanza. Maji pokea upako mara ya pili. Maji pokea upako mara ya tatu. Maji pokea upako mara ya nne. Maji pokea upako mara ya tano. Maji pokea upako mara ya sita. Maji pokea upako mara ya saba. Kama vile nabii wa Bwana alivyomwambia Naamani aende kujichovya mara saba, ndivyo maji haya na ndivyo maombi haya yatakavyoenda kuleta uponyaji wako kamili. Ndani ya siku 7 Mungu akakutendee jambo. Ndani ya kipindi hiki Mungu akatende muujiza kwako, iwe kwako kwa jina la Yesu. Baada ya kuombea maji haya, ninayabariki kwa jina la Yesu. Amen. Nisaidie kuweka mkono wako kwenye upande wako wa kushoto na upande wa kulia sogeza hii sauti, yani kwenye tumbo lako la kizazi, nenda kwenye nyonga upande wako wa kushoto, weka mkono wako, gusa hapo, na upande wa kulia sogeza simu jirani na hapo, alafu inua imani yako, na baada ya kukuombea utaenda kunywa maji hayo mara 7. Utaenda kunywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Utakapokunywa sema natamka uzima, napokea uzima, vifungo vyote vifunguke, na utaenda kuona Mungu anakusaidia. Baba, kwa jina la Yesu, mwanamke huyu amegusa kiuno chake, kagusa eneo lake la kizazi. Baba, ninaomba ukombozi upande wa kushoto, upande wa kulia, maeneo yote ambapo mayai na urutubishwaji na hali yote ambayo inatakiwa ifanyike ili mvua ya kike inyeshe. Mungu, ninakuomba kwa kugusa kwake nami nilivyogusa, ninatamka Bwana ufungulivu wake. Natamka Bwana anarejesha mvua yake. Kama kuna pepo, kuna nguvu za giza, kuna wachawi walikuwa wanakunywa damu, kuna nguvu za majini zilikuwa zinakunywa damu, kuna kifungo chochote kinakuachia sasa. Yes, kinakuachia kwa imani. Toka kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Panda, panda, chemka, achia siku zake. Mwachie mwanamke huyu, mwachie sasa. Ondoka, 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 ondoka. Hivyo vitu vyote na vikwangua, na vikwangua, na viondoa matakataka yote yaliyokuwa yamekaa kuzuia mirija, yaliyokuwa yamekaa kuzuia mishipa, yaliyokuwa yamekaa kuzuia huo mfumo wa kizazi. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu upite sasa. Uteketeze kila shauri la giza, uteketeze kila uchawi na uganga, uteketeze kila manuizo ya kipepo, yote yaondoke ndani ya mwili wako. Toka, achia mfumo huu wa kike. Toka, achia mfumo huu wa kike. Toka kwa jina la Yesu na kufungua hicho kifungo kikuachie. Kama kuna jini, kuna pepo, kuna uchawi, kuna yote alifunga fundo akasema anafunga siku zako. Kama kuna yote alienda kwa mganga akachukua nazi akavunja katikati ya barabara, akachukua yai likaandikwa jina lako, likawekwa miaka ya kuto kupata uzao, miaka ya kuto kuona siku zako, nafuta na pasua hilo yai na hiyo madhabahu. Pasuka, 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 pasuka. Damu ya Yesu ipite sasa, ipite kwenye hiyo mirija kuanzia sasa na kufungua hicho kifungo kwenye kizazi. Upande wa kushoto toka, upande wa kulia toka, kwenye kiuno toka, toka, mwachie mwanamke huyu, toka, mwachie mwanamke huyu, toka, achia mfumo wake, achia siku zake zote kwa jina la Yesu. Nakomboa mfumo wako wa kike, na ukomboa kwa jina la Yesu. Narejesha mvua yako, narejesha mvua yako, narejesha siku zako, narejesha siku zako kwa jina la Yesu. Naipiga hiyo nguvu ya giza, naipiga hiyo roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu, kuachie na kurejeshea siku zako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mvua, pokea mvua, pokea mvua kwa jina la Yesu. Narejesha upande wa kushoto, upande wa kulia, funguliwa, funguliwa. Hiyo nguvu inapita, upepo wa nguvu za Mungu unapita, malaika wa moto hao wanapita, wanafanya operation ndani yako. Hao malaika, naiona nguvu inapita, naona ishara ya Mungu inafunguka, naona ishara ya kimungu inapita. Kuna nguvu imenitoka, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. Funguliwa, funguliwa, pokea muujiza wako, pokea muujiza, pokea muujiza. Mungu amekukusudia. Umehangaika kwa muda mrefu, umeenda huku na kule, lakini leo utaenda kuona muujiza, utaenda kuona vifungo vinakuachia. Kuna mtu unasikia unapiga miayo, kuna mtu unasikia tumbo limevurugika, kuna mtu unasikia mikono inatetemeka, unasikia tumbo linatetemeka, mwingine unasikia moyo unaenda mbio. Moto kwa jina la Yesu, ungua hiyo nguvu za giza, moto na kuchochea. Tokeni wote, tokeni wachawi wote, majini maaba, majini maaba, toka, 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 lipuka kwa jina la Yesu. Kato na upanga wote, na kata kwa upanga ukatao pande zote mbili, na katakata na nyonga, na haribu hilo joka, na haribu hiyo nguvu ya giza, na haribu hiyo maagano, na haribu hiyo mikataba yote iondoke, na kwangua, na kwangua, na vunja, na fyeka. Fire, fire, fire kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na kufungua sasa, uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Haya, tumia maji yako sasa kwa imani. Utaenda kuona kuna vitu vinafanyika hapo. Kunywa mara ya kwanza, mara ya pili, kidogo kidogo kidogo, mara 7. Kinywa mara 7, utakuwa unafanya hivyo kila maombi, unakuwa na maji hayo, tunayaombea na unayatumia sasa mara 7. Yes, Baba, katika jina la Yesu, kama vile ambavyo mtu huyu amekunywa na anakunywa maji haya, naomba Bwana chemichemi yake irejee. Pokea muujiza wa kuona siku zako. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza na kurejeshea siku zako na kurejeshea. Pokea kwa jina la Yesu. Narejesha vyote kwa jina la Yesu. Sema napokea, sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani, pokea, usiogope chochote ambacho unakisikia kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye mikono, kwenye macho. Alafu anza kugusa kwenye tumbo lako la kizazi, unapitisha mkono, unakuwa kama unatakasa, takasa, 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 takasa kwenye hilo tumbo, takasa. Mungu anakusaidia sasa. Mungu anakusaidia sasa. Vifungo vinaondoka vyote. Vifungo vinaondoka vyote. Unasikia tumbo linavurugika, usiogope. Unasikia kuna vitu vinakuachia, usiogope. Takasika sasa, takasika. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Vifungo hivyo nakata, uchawi huo na ukata, uganga huo na ukata, na urudisha huko huko, na rudisha kwa aliyetuma chochote kile kibaya kwako, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Mvua yako inyeshe, mvua yako inyeshe, mvua yako inyeshe, mvua yako inyeshe, mvua yako inyeshe. Naongea na mtu mmoja hapo unaponisikia, ipo nguvu ya Mungu inakuhudumia, upo uwepo wa Bwana unakuhudumia, viko vifungo vinakatika na damu Yesu inakutakasa, unarekebishiwa kila ambacho kilikuwa kiendi kuanzia sasa na kufungua. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika maombi haya yamekuwa dawa na yamekufungua. Rudia rudia maombi haya kama nilivyokuongoza, na ukiona Mungu amekutendea muujiza, karibu kwa sadaka yako ya shukrani kwa kile ambacho Mungu amekutendea kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza kunifuata zaidi kunipa ushuhuda kama tayari Mungu amekutendea. Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Niandikie jina lako na kile Mungu amekutendea, au unahitaji maombi zaidi, karibu kwa namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Ingia YouTube sasa, kaandike maombi ni dawa, na utaona anatokea pale muombezi Pastor Godwin Ndelwa, maombi ni dawa, maombi tiba. Bonyeza alama kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Utaenda kuona Mungu anakufungua hatua kwa hatua, na nitafurahi kuona Mungu amekujibu nawe unamtukuza Mungu na furaha imerejea kwako. Ubarikiwe, uwe ni mbarikiwa, uwe na wakati mzuri, usiogope. Amen.